Furaha imewadia, lakini ile airtime ambayo ilikuwa inasubiriwa sana, kulikuwa na tetesi za chini kwa chini na umbea wa hapa na pale, lakini hatimaye kutokana na taarifa ambayo tumeweza kuipata kutokea kwa mwenyewe mwanadada Fahyma kutokea kwenye mtandao wake wa Instagram kwa kupitia Insta story kwamba alisema, lakini alizidi kusisitiza kwamba ule muda na ile airtime ambayo watu wengi walikuwa wanaitamani sana iweze kumpa ile heshima kama mwanamke, basi ni swala la muda tu. Endapo kama sio mwezi wa 8 ama mwezi wa 9, basi jambo litakuwa limeweza kukamilika. Yaani hapa tunazungumzia harusi ya Rayvanny Vanny Boy pamoja pia na bidada mwanamama mwanadada mrembo kutokea Tanga, fahari ya Tanga. Hapa tunamzungumzia bidada Fahyma Fahyvanny. Harusi lakini ubora na nafasi ambayo anaamini kabisa kwamba ataipata kama mke halali kabisa wa Rayvanny Vanny Boy. Bila shaka kila mmoja alikuwa anatamani na ilikuwa ni kama ndoto tu kuweza kutimia, ili mradi Rayvanny aweze kuingia katika heshima kubwa sana ambayo baadhi ya wasanii wenzie tayari wapo katika heshima kama hiyo hapo, na bila shaka itabakia tu kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, lakini pia na Harmonize, na yote kote nikiacha kwa Harmonize ambaye pia naye yupo katika maandalizi ya kumuoa Poshy Queen. Hivyo naye Rayvanny kwa sasa hivi yupo naye kwenye maandalizi ya kumuoa bidada mrembo Fahyma Fahyvanny. Hapo nafikiri itabakia bosi wao tu ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia bado akina Mbosso Khan Khan Shedede na mrembo pia Zuhura binti Zuchu ambaye pia nafikiri itakuwa nafasi ya wao kama wao katika lebo waweze kuingia katika ndoa. Hivyo Rayvanny atakuwa ni msanii wa kwanza kwenye lebo ambaye kiuhalisia aliweza kufanya poa na anaendelea kufanya poa katika soko lake la kimziki kuingia kwenye ndoa. Nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment kama kawaida. Hii ni Hatuboi Media.